Asante sana Victor Ngaruya kutoka papa hapa jijini Nairobi, maeneo ya Kariobangi Kaskazini. Mtazamaji, wanasakasaka mwakilishi wadi baada ya kufariki ghafla kwa aliyekuwa mwakilishi wa eneo hilo Joel Munuve. Bila shaka tunaona hapo washikadau husika tayari wameshayanua makali yao. Kilele kimefika hapo cha maandalizi tayari kwa shughuli nzima ya uchaguzi. Tuelekee kule Malava. Eneo bunge hilo hapo jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya kampeni, huku wagombea 9 wakitarajiwa kupambana kwenye kinyang'anyiro, ila wawili kati yao walitangaza kuwaunga mkono wenzao, lakini tume ya IEBC bado imeshikilia kuwa wangali kwenye orodha ya watakaokuwa wakigombea kiti hicho. Eneo la Kisa East, eneo bunge la Khwisero, kuliripotiwa kushambuliwa kwa mgombea mmoja wa chama cha UDA kwenye kinyang'anyiro cha mwakilishi wadi, huku wakazi wakisambaza ujumbe wa amani. William Akosi ameungana nao na sasa, mtazamaji, hebu tuwasikize.
Baada ya kuweza kukamilika kwa kampeni hapo jana, wengi sasa walikuwa wameweza kujitoza kuweza kuhakikisha kuwa wamepigia mgombea wao debe na kuweza kuwarai wapiga kura kutoka eneo hili kuhakikisha kuwa wameweza kumuunga au kumpigia kura siku ya tarehe 27 Novemba mwezi huu.
Hizi kampeni zimekuwa za pilika pilika hapa na pale, kila mtu anataka kuwa kushinda mwingine, na wale ambao wako mbele sana ni huyu Ndakwa na Seth Panyako, hao ndio wanaonekana mbele sana, wanakimbia huku na huku, mara zingine zimekuwa za matusi, lakini kura yenye inaamua ni mwananchi ndiye ako na kura. Sisi ndio tuko na kura na tunajitokeza kwa wingi tarehe 27, sisi wananchi ndio tutaamua.
Hizi kura za hapa, kusema tu ukweli, hazitakuwa kura nzuri. Hazitakuwa kura nzuri. Hata nyinyi waandishi wa habari mko na kazi ngumu sana siku hiyo.
Tunaona maendeleo iko hapa Malava ya lami, tungependa hiyo maendeleo iendelee. Alafu tunatarajia kura za amani. Sisi hatutaki vita, tunatarajia tu amani hapa Malava. Watu wenye wanaenda kwa ballot, yule mwenye atashinda akubali ushindi.
Wengi wakazi ambao wamezungumza hapa, kile ambacho wameweza kutoa ni kuweza kuhubiri amani na kutaka tume huru ya uchaguzi IEBC eneo hili kuhakikisha kuwa matokeo ambayo yatakuwa yameamuliwa na wananchi ndiyo ambayo yatatangazwa.
Wanasiasa waachane na mambo ya uchochezi hapa na pale, tuangalie tu kitu yenye nataka hapa Malava ni amani tu. Sababu nimeona hata rais sahii hata amezindua hii barabara, sasa iko sawa kabisa, inaendelea mzuri.
Kwa wingi sana tumefanya kampeni zetu kwa njia ya amani ukilinganisha na sehemu zingine ambazo uchaguzi umefanyika, kama kule Kabuchai kulikuwa na vita, nasikia mtu mmoja alipigwa risasi. Kwa hivyo kwa ujumla naweza kusema kwamba tumeendesha siasa zetu kwa njia ya amani huko Malava, isipokuwa tu watu wachache kule Shikuze na sehemu na Butali Chekulo.
Kwako studio, na nitakuwa nikikufahamisha ikiwa kuna jambo lolote ambalo litakuwa linatokea eneo hili la Malava, nitakuwa nakufahamisha kutoka eneo hili. Jina langu ni William Akos.
Akos. Kutoka kwa Akos twende kwa majirani Bungoma.